Raila Amolo Odinga, the game changer. Wewe umesubiri Raila, sisi tumeng'ang'ana, watu wamekuja kampeni, kuna mambo ya broad based government, Orengo anakosoa serikali, Gachagua is impeached, ako nyumbani, Gachagua amefungua chama, Matiang'i ametoka ng'ambo, amekuja hapa kujipanga na mambo ya siasa, kumekuwa homecoming. Vile vile Kalonzo Musyoka anajipanga, IEBC imewekwa in place, commissioners wanaendelea kushughulikiwa. All of a sudden you are changing position very fast. The game changer. Eti tunafaa kuenda referendum ya Senate. Raila. Eti sasa sisi wote turudi kwa referendum. Umerudisha akili zote zetu sababu umeanza kuintroduce issue ya referendum. Is Ruto prepared for this referendum? Is he ready for that? You are switching our minds wa Kenya wote kwa agenda ya referendum so that you can subject Kalonzo Musyoka talk of a referendum. You subject Rigathi Gachagua aongee mambo ya referendum. You subject Matiang'i aongee mambo ya referendum. Yaani kigafula you change the politicians' thinking towards 2027. We start talking about the referendum now. That's the thing you have just proposed there in the Senate. Raila. Enyewe ukiwa mwanasiasa seasoned politician like Raila Odinga, saa zingine inakuanga ni venye ametaja mambo ya referendum hivi itaanza kuzungumzwa Kenya. Hata Gachagua ataongelea mambo ya referendum. Hata Matiang'i ataongea mambo ya referendum. Sasa hiyo ndio, huyu ndiye Raila. Ai. Raila. Kitu nashtuka ni moja. Is Ruto aware of this referendum? Ama ni thinking ya Raila Odinga to exit from the broad-based government? You know, that's how Raila is. He'll introduce something that will be unpopular to the government. Raila create reason ya kuondoka. And again, if you are using this referendum as an advantage or as a good opportunity or a chance to introduce the term limits of a president, itakuwa imekufa on arrival. It means politics itakuwa imeanza Kenya ile sasa ya kaende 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 kaende, and that one will sink Ruto completely. So Raila, if you are introducing the issue of a referendum, ensure that maybe kuna hizo vipengele za term limit extension zisipatikane huko ndani. Unanielewa? Now it means if you are bringing this referendum ianze kuzungumziwa sasa hivi, it means hutaki William Ruto mema. That's the point. Because tutakuwa tumeingia siasa sasa 24/7. Kenya will be in the political industry. Hata nitashindwa kuelewa those experts who joined the government, kazi yao ilikuwa gani? Kufufua uchumi ama kupanga kazi gani? Ama ni referendum preparation? So hii kitu sasa unajua utachanganya opposition tena uchanganye serikali. Sasa Raila unaona tena amekuja hapa na kagemu kake hapa katikati. Anataka kuchanganya opposition tena achanganye serikali when he's talking about the referendum. Watch the space. Mimi kazi yangu ni kufuatilia na nitawa update hapa hapa. Kaeni choncho. Make sure you are my follower if you want to have accurate, reliable updates going forward. Thank you.